Twende sasa vitu vyetu vile, tuanze na cha kwanza mpaka tufike cha tano.
Mhm.
Ukizingatia tuna wimbo mpya wa kusikiliza
Okay.
Ho, ho.
kutoka kwako.
Ah, mimi bwana ninavyo vitu vitano, lakini nianze na viwili, si ndio?
Ya.
Mhm.
Kwanza kabisa katika experience yangu cha kujifunza katika maisha yangu, mimi ni mvumilivu sana.
Uvumilivu.
Mhm.
Yes. Uvumilivu katika hali gani? Mambo mengi yameshanitokea. Nimepitia katika hali nyingi kama nilivyosema hapo awali.
Ndio.
Mi nilianza katika kuuza, nilianza kufanya kazi za dukani ambapo nilifanya kazi kwa Feruzi mimi, Feruzi mwanamuziki yule.
Mm.
Mi nilikuwa ni bosi wangu.
Mm.
Yeye
Ulikuwa dukani kwake?
Feruzi yule alopigaga ile starehe.
yes. Yule alikuwa na mwanamke wake anaitwa Beatrice, huyo mwanamke wake anakaa Marekani. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo mwanamke wake kwa kuwa yuko Marekani, yeye ndio alikuwa anasimamia kila kitu.
Mm.
Na Feruzi nilienda kuomba kazi, alinipa kwanza promotion ya kuuza nje vitu vya promotion, ule urembo na nguo whatever.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nazichukua vile naenda nauza promotion, wakanipenda zaidi ndo wakaniajiri kuuza duka. Kwa hiyo nilianza chini ya kuuza duka.
Mm.
Nilikuwa nafanya promotion.
Ulikuwa unafanya promotion. Jamani, leo tuna mabakuli mazuri haya, ukinawia yatobokia hivyo sasa.
Sasa ndio pale Mlimani City pale wanaweka kama matenti kwa nje, watu ambao kabla hawajaingia kwenye mall mle ndani,
Mm.
Mm.
wakiwa nje wanataka kuingia pale, au mwingine labda anataka kuishia tu nje kwenye restaurant huku nje.
Mm.
Kwa hiyo kwa kule nje kama mimi akiwa anapita kwenda kwenye restaurant, lazima apite kwenye kile kibao changu pale nimesimama, nitamfuata.
Mm.
Jamani, kuna hereni nzuri hizi hapa zinatokea Uturuki, hazipauki, si nini hivyo unamuuzia.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nawapelekea hela sana, nikawa wanapata hela, wakaona huyu anatufaa, wakanihamishia ndani, nikawa nauza duka la ndani.
Ukakaa dukani sasa.
Yes. Kwa hiyo nilivumilia vitu ambavyo nimekutana navyo, changamoto.
Mhm.
Feruzi nilikutana na changamoto, Feruzi alikuwa anilipagi mshahara.
Mm.
Yaani mshahara ni kwamba mimi nilikuwa najiongezaga kwamba hereni nauza shilingi 5,000 na bosi anataka 5,000 yake. Lakini mimi nitauza shilingi 8,000, nitapunguzia mpaka 7,000, nitapata 2,000 ya kunipa nauli kwenda nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni hivyo nilivumilia hapo, na bado nilivyotoka pale, nilivyopata hela kidogo nikasema ngoja niende tena shule nikajifunze, kwa sababu mimi niishia kidato cha 4.
Mm.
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 Nikajifunze nipate utaaluma yangu yoyote ile nikiwa nina uzoefu na kitu chochote ambacho nimekisomea. Kwa hiyo nikaenda kusomea hotel management.
Mm. Mm.
Nilivyosomea hotel management nikapata cheti, nikaenda kuomba kazi hotelini. Hoteli ya kwanza kufanya nilifanya JB Belmont, iko Posta, na wana tawi lao jingine liko Mlimani City ambayo inaitwa Chicken Hut.
Posta.
Kwa hiyo nilivyokuwepo pale Posta nafanya kazi, nilikuwa mfanya kazi mzuri sana.
Mm.
JB ikawa imeshuka. Kwa hiyo wakawa wanataka kupafunga, wakanihamishia kutoka JB Belmont kunileta wapi? Mlimani City.
Kitengo gani?
Na serve mhudumu,
Mhudumu.
Ah, nifikiri upande ule wa mashuka.
umeelewa? Yes, nilikuwa na serve waitress.
Housekeeping.
Mimi nilikuwa waitress. Na ni kipindi ambacho niko waitress, nilikuwa nakutana, nishauzia wasanii wengi chakula na wananijua.
Mm.
Mm.
Professor J,
Mm.
nishai kuna msanii gani tena mwingine? Elizabeth Michael
Mm.
Mm.
alikuwa, lakini for that time mtu kuelewa kama ni huyu kunikumbuka ilikuwa ni ngumu.
Kukukumbuka, ulikuwa alikuwa anachukua tu mhudumu.
Yes, kwa sababu mimi JB Belmont nilikuwa niko na ni mtu akija ananikuta reception. Kwa hiyo lakini wakati imeshuka na sina kazi nyingine yote na familia yangu inanitegemea, nikamwomba bosi, jamani, kama kuna sehemu unaweza kunitafutia, akaniambia unaweza ukahamia ile sehemu yetu nyingine, lakini pale hamna reception.
Chicken Hut.
Mm.
Kwa hiyo na nafasi zipo wapi kwenye kusave? Nikasema hata hiyo naweza kufanya. Kwa hiyo nikaenda nikaanza kusave.
Mm.
Nilikuwa mvumilivu for that all time. Niliweza kuvumilia ile kuhangaika kufanya mpaka nilipofikia katika ambapo nataka kufika, na ndio kitu ambacho nakifanya.
Mm.
Okay. Kwa hiyo una uzoefu wa kuhudumia hata zile kwaro za kuhudumia wewe unazifahamu vizuri.
Yes. Sana nazifahamu.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo uvumilivu.
Yes, uvumilivu kwa mtoto wa kike hasa inatakiwa uwe na uvumilivu wa kutosha kwa kweli, kwa sababu unapopitia vile na ukijiona labda ni msichana mrembo, unaweza ukakutana na vishawishi vyovyote vikakupelekea kufanya kitu ambacho labda hukuwa unapenda na wala si kizuri baadaye kwako.
Kweli kweli. Mm.
Mhm.
Ya, kitu cha pili inatakiwa ni imani bwana. Imani ni kitu kikubwa sana. Kwanza ujiamini katika wewe na umwamini Mungu kwamba Mungu yupo na uamini katika ndoto zako.
Mhm. Mm. Mhm.
Yes. Haikuwa rahisi, mimi nilikuwa na imani sana kwamba Ipo siku na mimi nitakuwa Lulu na nitaheshimika na kuthaminika katika jamii. Na nitafika katika kile ambacho natamani kufanya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa Miss Tanzania, nilikuwa nimeenda kwenye mashindano ya Miss Tanzania.
Mm.
Sawa. Na haikuishia hivyo, sikuweza kwenda kwenye kile kinyang'anyiro cha Miss Tanzania kabisa kwa sababu nilipata matatizo.
Si mnaanzia huku?
Yes, nilianzia kuwa Miss Kibaha, nikaja nikawa Miss Pwani, nikatakiwa kwenda kambi kwa ajili ya Miss Tanzania.
Mm.
Mama yangu akaanza kuumwa sana, akawa hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo ikabidi niache, nikaenda zangu kumwangalia mama yangu.
Mm.
Kwa ile imani yangu, mamangu alikuwa yuko Tanga Muheza.
Wapi? Mama wapi? Okay.
Kwa hiyo ikabidi nirudi Tanga nikaenda kumwangalia mama.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na imani kubwa, nikasema okay sawa. Ila kwa sababu nina imani yangu kwamba ipo siku nitafika ambapo nataka kufika.
Mm.
Nimepatana na haya matatizo ya mama anaumwa. Ngoja niishie hapa kwenye Miss mpaka hapa nilipofikia, ila nitakuja kurudi tena na kuendelea. Na nilivyoenda kumwangalia mama nilivyorudi, sikukata tamaa. Nikawa ushapita tena.
Ukakuta umisi ushapita sasa.
Ikabidi nirudi kufanya kazi ambapo nilikuwa nafanya kazi, which haikuwa rahisi.
Miss Tanzania ashapatikana.
Mtu umeshakuwa Miss, ushakutana na wenzako wakina nani, wakina Wema wanakuja wananikuta pale restaurant, ananiambia wewe si utafute kitu kingine.
Mm. Mm.
Unaelewa? Lakini I think kwamba nilikuwa na ndoto ya kitu kufanya, lakini nikaa nahisi kwamba time yangu bado nahitaji kujipanga zaidi na kuwa sure.
Mm.
Kwa mpaka nilivyoweza kusimama, nikaweza kupata kibiashara changu na kuweza kuingia kwenye masuala ya mziki. Nilianza kwenye movie, nikaingia kwenye mziki. Na sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yes.
Kwa hapo ulipo ni mwigizaji vile.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, na kuna series ambayo nafanya, nadhani soon
Ya kwako au umealikwa?
series ya ni kwenye ya
Eti amealikwa. Amealikwa vipi hiyo?
Ya,
Unaalikwa umepewa kazi?
ni kualikwa. Unajua unaweza ukawa star alafu ukaalikwa kwenye jambo fulani
Mm.
Okay.
ili kushiriki.
Yes.
Alafu kuna ile sasa unafanyiwa cast kutokana na hadithi ilivyo kwamba hapa anafaa Lulu Diva.
Mhm.
Yes, na kitu ambacho nilikuwa najuaga siku zote, mlango mmoja ukifungwa basi mwingine hufunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo imani yani kwamba mlango mmoja ukiwa kwamba mimi niliamini kwamba nikiwa katika Miss naweza nikafanya 1 2 3 na 6, haikuweza kufika vile ambavyo nilikuwa na imani.
Mm? Ndio.
Lakini nikawa nahitaji kabisa kwamba niingie kwenye mziki niweze kufanya 1 2 3. Nilivyoweka imani yangu hivyo, na leo hii kweli nimekuwa mwanamuziki na watu wanaotambua mziki wangu, na leo nimekuja kutambulisha nyimbo zangu.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini hiyo milango la kufungwa hiyo labda mchana, mingine ndio inakuwa wazi. Lakini usiku milango yote ikifungwa, inafungwa mlango wa mbele mpaka wa chumbani ukifunga umefunga. Ufahamu mchezo na kufunga milango wewe. Mchana unaweza ukafunga wa barazani, wa chumbani, milango ya riziki.
Wa riziki.
Hapo sawa.
Uhondo.
Twende ya inayofuatia.
Namba 3.
Namba 3.
Okay. Cha kwanza, cha namba 3 kumbe.
Mm.
Yeah, namba ya kwanza uvumilivu, imani, namba 2, 3, Dina
Kutoacha kujifunza. Yaani hata ufanikiwe kiasi gani, kama usiache kujifunza. Umesikia Dina, eh?
Mhm. Mm.
Maana ndio njia pekee ya kuweza kuendelea kufanikiwa. Pia hata ukifeli usinung'unike, bali chukulia hiyo situation ni kama funzo katika kutafuta kwako maisha na kuendelea. Kwa hiyo cha msingi ni kutoacha kujifunza, ujifunze kwamba nikifanya hivi naweza nikafanikiwa, nikifanya hivi okay naweza nisifanikiwe lakini nika reach sehemu fulani. So kila ambacho unaweza kukifanya ukikafanikiwa, lakini kinaweza usifanikiwe lakini kikakuachia funzo kubwa sana ambalo litaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm. Mhm.
Yes. Ukija kwenye swala jingine pia ni kujitunza. Kama wewe ni mtoto wa kike, hii ni hasa kwa watoto wa kike sisi.
Mm. Hiyo namba 4 sasa.
Kama namba 4, kama mtoto wa kike kitu muhimu ni kujifunza na kuthamini utu wako.
Mm.
Mimi nimepitia majaribu mengi ya kukata tamaa, ya kufikia niseme nikate tamaa.
Mm?
Kwa sababu saa nyingine mtu anaweza akakuona ni msichana mzuri, mrembo, ili uweze kufanikiwa au akusaidie, anaweza akakwambia kwamba mimi nakuhitaji, nataka tu na mahusiano.
Anakutaka sasa.
Anakutaka kimapenzi.
Mm.
Na hapo hawezi kukuambia kwamba nataka ufanye kitu fulani ndio mpaka unikubalie, lakini wewe mwenyewe katika akili unaona, kwa sababu mpaka umeenda kumwambia shida yako ndo ameanza kukuambia masuala ya kukutaka.
Mm.
Kwa nini hajakwambia before? Kwa hiyo ukiwa na
Kakuona sasa hivi mzuri ghafla.
lakini ukiwa na wanasema ukiwa unajiamini na unajua kwamba nia yangu kufanya ni hivi, utastick katika hivyo.
Mm.
Lakini muda mwingi mtu akipatwa na matatizo anafikiria njia nyingi ndio, yani akipata swala fulani hapo hapo anaweza akalegea akamkubalia akijua kwamba inaweza ikamsaidia. Kumbe baadaye ndio inaweza ikamuaffect zaidi, kwa sababu akajaribia
Mhm.
Mm.
na huyo mtu asimsaidie, akafanya hivyo na huyo mtu mwenyewe pia asimpe msaada.
Ukampa ulichompa na asikupe alichomaanisha.
Kwa watoto wa kike wasipende shortcut.
Kwa hiyo hapo kwa hiyo hapo mnatuambia sasa hata tukiwapenda tusiseme kama tunawapenda.
Wengi wanaishia kuchezewa na wasipate wanachokihitaji.
Unajua kuna watu wengine wana hela lakini midomo yao mizito mpaka kumtamkia mtu ujue mimi nimekuelewa kitambo inakuwa
Sasa siku zote ulikuwa unioni mpaka nilipokuja na shida yangu ndio umenipenda ghafla.
na kuona, lakini jinsi ya kukusogelea ndio ilikuwa shughuli.
Basi nisaidie kwanza hili, tukimaliza tuunganishe wewe upendo.
Ah, utanikimbia we muongo. Kwanza tumalize la kwangu mimi alafu nikusaidie.
Wewe basi ndio unakuja na lako. Hapa mchezo sio langu mimi, ni lako.
Basi sawa, mimi nitakusaidia lakini ukae ukijua kabisa nimekufa nimeoza.
Ndio tumalize kwanza hili lililopo mezani, alafu baadaye tu. Kwanza huo wema wako na utu wako unaweza ukanifanya nikuone mtu wa tofauti nikakupenda pia.
Eh.
Inatokeaga hivyo, eti si kweli ndivyo?
Na kitu kingine ni kuwa na shukurani. Binadamu anatakiwa na shukurani ili hata wanaokusaidia wakiona kwamba unawashukuru na kuappreciate kile kidogo wanachokugaia, basi wanaweza kuongeza juhudi za kuweza kukusaidia.
Mm.
Lakini unakuta mtu mwingine anasaidiwa, hatoi shukurani na wala hana shukurani na bado analalamika.
Eh?
Umeelewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu ambaye ana shukurani. Shukrani ni kitu kizuri na kitu bora sana. Muonyeshe appreciation yule anayekusaidia ili aweze kukusaidia zaidi.
Wewe una shukrani wewe?
Sana. Mimi tena nashukuru kwa vidogo sio vikubwa. Kwa sababu sijabahatika kupata vikubwa. Na si kwa kupata vikubwa shukrani yangu sijui nitagalagala.
Sasa hapo pia ukisema kwamba kwa vidogo bado pia ni nini? Wewe shukurani, yani shukuru kwa chochote kinachokuja mbele yako mimi nadhani.
Ndio vidogo mwenzangu, vikubwa sijapata. Sasa niseme ukweli. Nasema ukweli, sijawahi kupata kikubwa, lakini hivyo vidogo nashukuru.
Kwani wewe kikubwa ni kitu gani?
Eh? Kikubwa? Kuna mambo makubwa mengi tu mwenzangu. Fa mchezo ni. Wewe nipate hela.
Unajua mtu anaweza akafanya kitu kidogo kwako, sawa, wewe unakiona kidogo lakini kwake anaona kama akafanya kitu kikubwa.
Eh?
Kwa hiyo inabidi ushukuru ili na yeye pia apate moyo.
Kwani Diva nimekubishia mama? Nimekubishia mimi? Nimekwambia nashukuru hicho hicho kidogo, sijapata kikubwa. Mbona unalazimisha hicho kidogo chako kiwe kikubwa kwangu? Kidogo ndo nashukuru, bado sijabahatika kupata kikubwa. Ndo ukweli wangu. Kama una ushahidi eh?
Sasa kikubwa kwako ni kipi? Kikubwa kwako ni kipi?
Bado nikikipata ndo nitawaambia kwamba jamani nimepata kikubwa.
Sasa
Nashukuru Mungu, asante sana kwa kunipa kikubwa.
Ngoja nikuulize.
Eh.
Mfano mwaka jana Mungu kakujalia mpata mke umeoa. Kile ni kikubwa kidogo?
Kile jambo liko kwenye mzunguko wa maisha ya mwanadamu yoyote.
Kikubwa kidogo.
Lile jambo lile kubwa nilimshukuru Mungu.
Swebe, nikikwambia wewe uko katika watu ambao hawana shukurani utakataa?
Mimi.
Uhondo.
Unajionaje?
Kwangu katika mziki wangu naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana, mimi na ile passionate na kitu ambacho nakifanya. Na uvumilivu na imani sana zaidi. Pia nimejipanga kwa sababu huwezi kila siku kuwa pale. Lakini pia nimeshajipanga na kujua kwamba okay, kuna siku itabidi kuja new generation kwa sababu mziki unabadilika na watu wanabadilika. Kwa sababu kuna kipindi kuna watu ambao wengi tulikuwa tunawasikiliza wakati sisi ni wadogo, sasa hizi wameshakuwa watu wazima, wameendelea na maisha mengine. Kwa hiyo nimeweza kuitengeneza baada yangu, lakini pia nimeweza kuitengeneza baada yangu katika mziki wangu, ndio kitu ambacho nakiona ni kizuri zaidi. Kwa hiyo nimejipanga na namshukuru Mungu ni katika kufanya kazi kwa bidii. Hicho ndio kitu kizuri zaidi. Yeah.
Lakini mimi nachoona wanawake wengi wanashindwa kukaa kudumu sana kwa sababu wengi wanaingia kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano wakiingia wanalikuta libaba la watu, yani mimi sitaki tena ugomvi. Utakula, utavaa, nitakuwekea nyumba nzuri, nitakupakia pazuri.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yaani huyo baba wa watu muoga, anaona kabisa nitakuwa siko peke yangu mimi hapa.
Yeah, atachukulia.
Kwa hiyo wengine wanaacha mziki, si kwamba wanapenda waache mziki, lakini mazingira wanaotengenezewa na watu ambao wanaingia nao kwenye mahusiano wanakwenda kuua vile vipaji vyao.
Yes, kweli. Oh. Yeah.
Na wengi wanafia hapo.
Yeah.
Matokeo yake anadumu huko, anapata kibibi chake ana
Asa ngoja turudi kwa Lulu. Ikitokea ametokea mtu ana mihela yake, ana uwezo, ana kila kitu, anakuambia we bibie, mimi ya mambo yako ya muziki sitaki kusikia.
Mm.
Kama nyumba gorofa ili hapa, unataka kuendesha range hii hapa, chakula mezani kipo, unataka kwenda saluni gani mjini hapo usiende.
Mm.
Utaacha mziki ama utatii amri na kuishi maisha haya ambayo umeyakuta?
Kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Nadhani hata huyo mbaba pia atakuwa kuna kitu chake ambacho anakipenda.
Ndoka kupenda wewe.
Na starehe yake. Kama starehe yake ni mimi, na mimi pia na starehe yangu ambayo mimi yani iko ndani ya damu yangu.
Ni wewe, yes.
Hiki ni kitu ambacho ninakipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Na ndio maana naipa time sana na wekeza sana katika mziki, and that's why ni kitu ambacho Toka naanza nakuwa najiona kabisa kwamba napenda kuwepo katika mziki, sio kufanya kile kitu ambacho mtu anafikiria kwamba huyu akiwa katika mziki atafanya. Naweza nikafanya mziki lakini pia nikawa nafanya na biashara, nikawa nafanya vitu vingine.
Ndo kashakwambia sitaki tena ufanye mziki.
Nafanya, lazima nifanye kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Ah, we Lulu unapiga teke fuko la hela. We unapiga teke fuko la hela.
Imani yako ndio inakupa hivyo.
Ndo hakutaki tena. Ndo nakwambia basi niendelee na mziki wako.
Sawa, na wewe uendelee na kazi zako.
Mama yangu Lulu. Lulu.
Unaambiwa ujiamini katika unachokifanya.
Shopping utazisikia kwenye redio.
Mtu akupende ukiwa na vile vitu vyako unavyovipenda. Unaambiwa penda boga na maua yake. So kama unanipenda, no, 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 no.
Ah, methali. Mimi siishi kwenye methali kwa sababu Watanzania wengi tunaishi kwenye methali. Ndo huko huko ndo si tu vumilia tu labda kesho we.
Kila mtu aishi katika mipaka yake.
Ukikosa umekosa, hakuna cha uvumilivu wa hivyo.
Hapana.
Usiishi kwenye methali sasa Lulu.
Kama unampenda Lulu utapenda na kile kitu ambacho umemkuta nacho.
Penda boga na upende na ua lake.
Huwezi ukawa unanipenda alafu eti ukawa umekuja unabadilisha hivi. Yaani nipende mimi kwa sababu umenikuta mimi katika mziki. Mziki haujakukuta wewe.
Yaani ndo kaa tajiri mwenyewe ndo mimi. Yaani unatoka na kifuko chako cha hapo. Kaimbe mziki.
Kwani umemkuta umemkuta ana nguo kwenye kifuko cha rambo?
Akaimbe.
Kufanya mziki sio uhuni.
Eh?
Kwa inabidi huyo mtu anakuwa labda hana uelewa, anabidi pia umuelekeze kwa sababu mimi nipo ndani ya mziki, naweza nikampa darasa zuri tu, ukajikuta kesho yake akatamani kuwasimamia wanamuziki wengine.
Unasemaje wewe? Eh? Eh? Eh?